Karibu tuingie uwanjani. Ni bayana kuwa vilabu vya Sofapaka na Muhoroni Youth havitashiriki ligi kuu msimu huu. Uamuzi umetolewa na shirikisho la FKF baada ya timu tatu zilizokuwa zimeshushwa daraja Thika United, Sofapaka na Muhoroni Youth kukata rufaa kufuatia uamuzi wa kushushwa daraja awali kutokana na kutojisajili kwa wakati unaofaa na kutozingatia vipengee vilivyowekwa vya kujisajili. Badala yake, Thika United imetimiza matakwa ya usajili na sasa watakuwa ligi kuu. Wanabenki KCB na Vihiga United sasa wamepanda daraja hadi ligi kuu na kufanya ligi hii kuwa na timu 18.
Right, let's do this.
Hii leo ilikuwa ni siku ya kujua mbivu na mbichi hapa katika jumba la kandanda mjini Nairobi kwa vilabu vitatu Thika United, Sofapaka na pia Muhoroni Youth baada ya kushushwa daraja kwa kutoafikia matakwa ya kujisajili rasmi kushiriki ligi kuu ya soka nchini mwaka huu.
I can report to you today that Thika United will be in the Premier League. Thika United was able to fulfill criteria A and was marked by the committee today and attained a score of 61, which allows them to receive a provisional license.
Timu hizo tatu zilikuwa zimepewa makataa ya siku 5 kukata rufaa ili kupinga uamuzi huo kwa kamati ya rufaa.
Done. We had a list of players that are current and those of last year, and we have established that for Sofapaka, these players were not paid, and therefore that, as well as them failing to meet the full criteria A, has meant that Sofapaka does not qualify to be in the Premier League season of 2017, unfortunately, and therefore Sofapaka will now be given a chance in the National Super League. To Muhoroni, who had the same case, the ruling was almost similar for Muhoroni and Sofapaka. They were requested once again to resubmit their documents, which they did by end of day yesterday. And again, they did not meet criteria A.
Msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda nchini unatarajiwa kung'oa nanga tarehe 11 mwezi Februari bila ya Muhoroni Youth na Sofapaka ambao wameshushwa daraja, huku Vihiga United na KCB wakipandishwa daraja. Na shirikisho la soka la kandanda nchini limeamua kuwa timu zitakuwa 18 huku Vihiga United na KCB wakipandishwa daraja msimu huu. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika jumba la kandanda Nairobi.
Mji wa Nakuru unatarajiwa kunufaika kiuchumi baada ya vilabu vya ligi kuu ya soka nchini kutangaza kuleta mechi zao za nyumbani uga wa Afraha. Mwanahabari Victor Ogale ana maelezo zaidi.
Uwanja wa michezo wa Afraha mwaka jana ulikarabatiwa kwa thamani ya milioni 6, huku sehemu ya wageni mashuhuri na vyumba vya wachezaji kubadili nguo vikipata sura mpya. Uga huo aidha, eneo la mashabiki kuketi lilipanuliwa kutoka 8,000 hadi 24,000. Huenda sura hiyo mpya ya Afraha ndiyo ikavutia vilabu vya Chemelil Sugar, Nzoia Sugar na Kericho Zoo. Huku uwanja wa michezo wa Afraha ukiwa kwenye darubini ya baadhi ya vilabu vya soka humu nchini, mji huu wa Nakuru unatarajiwa kunufaika kiuchumi kutokana na idadi ya watu watakaokuwa wakija hapa kushabikia vilabu vyao.
If that stadium reaches the status that we want, it creates an economic hub for hawkers. During those matches, they can be able to sell all their wares to the teams that are coming, the fans that are coming.
Nakuru County itafurahia kwa hawa watu mechi hizo kuletwa hapa, na zaidi ya hiyo tunazidi kuprepare.
Hata hivyo, wasimamizi wa uga huo wanadokeza kuwa hawatokubali vilabu zaidi, kwani kuna vilabu vya ligi ya daraja la pili vinavyotumia uga huo. Vilabu hivyo ni St Joseph's, Kenya Police, Shabana na Nakuru All Stars.
Sasa hatuwezi kuchukua tu timu nyingi kuchaza hapa, hapana, mpaka tuwe na mipango, kwa sababu tukichaza hapa zitaleta tena pia kuwa na kazi mingi. Hata mfanyakazi hatakuwa na nafasi ya kufanya hiyo kazi, hatakuwa na nafasi ya kushughulika tu na hizo vitu peke yake, lakini kung'arisha na vitu zingine zitazuia.
Serikali ya kaunti inanuia kuweka zulia kwenye uga huo. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Kama nilivyokuarifu awali, mtazamaji, katika sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa tunazungumzia masuala ya afya haswa yanayofungamana na maradhi ya kutoganda kwa damu ama inayofahamika kwa kimombo hemophilia. Tuko naye Daktari Peter Kibet ambaye ni mtaalam katika masuala hayo, pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Kama una maswali kuhusiana na maradhi hayo unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @mkapombe ama @KTN Leo. Endelea kuwa nasi basi kwenye idhaa yetu ya KTN News.